Ndani ya Mwenge FM Radio, muda kama wapo huwa tunazitambulisha nyimbo mpya mpya ambazo zinatufikia.
Ndio.
Nyimbo siku hizi zinakuwa ni nyingi sana.
Kweli.
Kwa hiyo tunaangalia ile ambayo inafaa kwenda na sisi hapa kati, tunaenda nayo.
Sawa.
Sasa tumeona ngoma yako inafaa kwenda na sisi katika upande huu hapa, tumeona tukutafute ili tuje tuitambulishe na wewe.
Sure, shukrani sana. Sure. Ya, shukrani sana.
Kabla hatujakwenda kuipeleka kwenye masikio ya Watanzania, masikio ya Wazanzibari, hebu tuambie kwamba kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukaandika hii ngoma na ukamshirikisha jamaa hapo kati na mambo mengi yakaendelea mpaka ngoma ikatufikia hapa.
Unajua kwanza nimezingatia vigezo na masharti kwamba kuna awamu inakuja sasa hivi ni awamu ambayo inakuja na mambo mapya.
Okay.
Kwa hivyo hata mziki wetu tujaribu kutengeneza mziki wa kisasa, kwa sababu mziki ni umekuwa na ushindani mkubwa sana.
Mambo hayo mapya mapya.
Kwa hivyo nilizingatia vigezo vyetu kwamba mziki ambao uende kwenye ustadi, lakini pia mziki ambao unasikilizika, hata mashairi yake yawe mazito kidogo.
Okay.
Wengi wanatafsiri ngoma kila mtu na kivyake, lakini sisi tumelizungumzia boti, boti la nchi kavu, kitu ambacho wengi wanahoji.
Okay. Okay.
Naambia ya true, ukienda baharini ukikaa unaona maboti yamepaki, yani mengi sana ya nchi kavu, na sisi ndio tumekuwa kulizungumzia boti, kwa sababu mengine anakaa pale muda mrefu sana, kumbe tayari wenyewe washatelekeza, kitu ambacho inakuwa si vizuri.
Ndio. Okay.
Sasa bora mtu ulichukua ukalifanyia service afu kutumika.
Liendelee kutumika.